Nendeni. Mheshimiwa Rais alimgeukia yule mzee. Rais wa nchi akamwendea yule mzee akamwambia, mzee, samahani bwana. Mheshimiwa Rais akuombe msamaha, wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe ni nani?
Ni mpaka uwe umebeba roho ya baba. Nasema uwe umebeba mafuta ya baba yako. Haleluya! Ile neema iliyoko juu ya madhabahu hii leo iguse maisha yako. Ule upako alionao baba yako, nasema uguse maisha yako. Chochote kilichopambana na wewe kianguke. Nasema kianguke. Nasema kianguke. Sema fire.
Haleluya. Akamwambia samahani na akamwachia neno moja. Huyo mzee mpaka leo, mpaka vinavyoongea, huyo mzee huwezi kumtenganisha na mimi. Atakuona wewe ni mchawi. Kweli nakwambia, watu wamejaribu wakajaribu, anawaambia nyie hamjui huyo, mimi ndo ninayemfahamu
huyo. Alinipa heshima.
Ukimwambia tu sijui nabii, anakuambia wewe ni mchawi, unataka kuletea uchawi, nenda na uchawi wako. Sema fire. Sema kwa sauti fire. Akamwambia nenda, nitakuita. Mzee alisikia uchungu, alilia. Aliingia kwenye gari analia. Kuliko aende kwake, akaja tena ofisini analia. Sasa na mimi nimemwona baba mtu mzima analia, ikabidi na mimi nimfungie kwanza ofisini alie vizuri. Sasa baba wa familia na watoto wakubwa, wengine wameoa, aende nyumbani analia, sitakuwa maajabu. Nikamfungia tu, nikatoka zangu kaenda kuzurura huko. Alie. Akichoka tutamruhusu. Nimerudi kwenye mida ya saa 3 saa 4, yuko tu mle ofisini amekaa. Kamuuliza mzee vipi? Anasema Mungu wako amenipigania. Mungu wa huyu baba akupiganie. Nasema Mungu wa huyu baba akupiganie.
Mungu wa huyu baba apigane na kila anayepigana na wewe. Nasema Mungu wa huyu baba awatandike wote waliotesa maisha yako kwa jina la Yesu. Sema fire.
Haleluya. Mungu tuliye naye anaweza kuwapigania,
anaweza kuwapa heshima, anaweza kuwapa heshima.
Halo? Halo? Walokole, sikilizeni waambie, wengine huwa mnaungana na wabaya wetu kutuumiza.
Badala ya kusimama na sisi wakati wa vita, tunataka watoto ambao watasimama na sisi wakati wa vita ili kuifanya kazi ya Mungu isonge. Usiungane na watu wabaya, akina Sanbalati na Tobia wanaopambana na mtumishi wa Mungu. Usiungane nao, wapinge, waambie huyo ndio baba, nitampokea kama alivyo. Sema amina.
Hebu jaribu kufikiria Petro. Halo? Halo? Jifunzeni Ni zaidi. Mungu akikuonyesha udhaifu wake, maana yake Mungu anakuambia mbebe mtumishi wa Mungu kwa maombi. Sema amen. Sema amen. Wewe mimi siwezi kuwa baba yako wa kiroho. Labda niwe mjomba wako wa kiroho. Wewe baba yako wa kiroho ni huyo, Mungu alikupa huyo. Maana Mungu alijua wewe unaweza, anaweza kabeba madhaifu yako na wewe unaweza kumwombea. Sijui kama wananielewa hawa watoto. Haleluya. Haleluya. Hivi nyinyi walokole, hebu niangalieni hapa. Walokole huyo. Walokole, walokole. Walokole, walokole. Walokole, walokole huko nyuma. Hivi nyinyi walokole, mimi huwa nawashangaa kitu kimoja. Unashangaa mtu anashupaa kumsema mchungaji we mabaya tu. Hawezi akaongea neno moja zuri. Hawezi akaongea. Ina maana mimi ni mabaya tu nimekufanyia. Sina hata jema hata moja ambalo nimekusaidia. Halo. Unaponisema vibaya, maana yake ni kwamba ule mkono ambao huwa anaweka juu yako wa kukubariki unageuka laana.